Watukufu wa Islam pamoja na watazamaji kwa jumla, ni jambo linaloleta neema kubwa katika huu ulimwengu. Kuna kisa kilitokea kwa hao jamaa wa Kibani Israel. Mtu mmoja alikuwa mcha Mungu sana, akawa kazi yake ilikuwa ni kuuza vilemba. Basi katoka kijijini kwake kenda katika mji mkubwa na vilemba vyake kapeleka kwenda kuuza. Na hapo katikati ya mji kulikuwa na mwanamke kazi yake kujiuza. Mwanamke mzuri, fatanatul mandhar, anavutia ukimwangalia. Basi yule bwana kauza vitambaa vyake vikabaki vichache, akapita ile sehemu, lakini yeye ni mcha Mungu. Baada ya kumwangalia yule mwanamke akavutika, alikuwa na mvuto. Baada ya kuvutika ikawa kimepatikana kitu Waarabu wanaita mukabada, yani kama upinzani. Nafsi inamwambia nenda, akili inamwambia usiende. Hatimaye akili ikashindwa nguvu, nafsi ikashinda, akajikuta yumo katika kile chumba cha yule mwanamke, wanazungumza, wakaongea, wakawafikiana. Akamwambia basi vizuri, acha mimi nikamalize biashara yangu, kisha nitakuja hapa uje kunitekelezea ninachokitaka. Sawa. Akaondoka, akaenda akamaliza biashara zake, akarudi. Kuja pale kukaa wamezungumza kidogo tu, akamkumbuka Mwenyezi Mungu. Baada ya kumkumbuka Mwenyezi Mungu akabadilika, sura yake ikabadilika, anatetemeka, hofu imemjaa. Yule mwanamke akamuuliza, malladhi asabak, kitu gani kimekukuta? Yule bwana akajibu, dhakartu rabbi yarani fi fawqa arshihi wa ana fil haram, nimemkumbuka Mola wangu ananiona juu ya arshi yake, hali ya kuwa mimi nipo mahali pa haramu. Akamwambia, innaka lam taf'al hadha al-amr walau yawman, kwani wewe hujawahi kufanya jambo hili hata siku moja? Hakujibu kitu. Akasema, kam min atqiya jau wa fa'alu ma fa'alu, wacha Mungu wengapi washafika hapa na wamefanya walioyafanya na hakuna tatizo lolote. Achana nayo mambo ya kumfikiria fikiria Mungu. Yule akazidi kupata matatizo, akawa na hofu karibu ya kufa. Na hivi ndivyo Muislamu anatakiwa awe. Hata Nabiullahi Daud ala nabiyina wa alayhi salatu wassalam, inasemekana kana nnasu yauduna Dauda yadhunnuna anna bihi marada wama bihi illa shiddata alkhawfi min Allahi tabaraka wa taala. Watu walikuwa wanamtembelea Nabiullahi Daud kwenda kumkagua wakidhani kuwa mgonjwa. Saa 7 mchana anajifunika shuka, anatetemeka, watu wanajua ana homa, kumbe hana chochote isipokuwa anamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo yule bwana akazidiwa, hali yake ikawa mbaya. Yule mwanamke akamwambia, kwani sasa unatakaje? Akasema, mimi nataka uniruhusu na hicho nilichokupa nimeshakinuia sadaka. Yule mwanamke akamwambia, nitakuruhusu lakini kwa sharti. Sharti yenyewe uniambie umetoka kijiji gani na nikikuhitaji nitakupataje. Akamwambia, hilo jambo ni jepesi, nimetoka kijiji fulani na ukifika kuna wazee fulani na fulani na fulani, ukiwaulizia utanipata. Haya, akamruhusu akaondoka. Wakana yahuthu turaba ala nafsihi, akawa anajimwagia michanga yeye mwenyewe, anasema dhalamtu nafsi, dhalamtu nafsi, nimeidhulumu nafsi yangu, nimeidhulumu nafsi yangu. Hakufanya chochote Zaidi ya maongezi, lakini bado ana wasiwasi kama vile keshafanya lile jambo. Na huo ndio uchamungu. Uchamungu an ta'budu Allaha kaannaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Uchamungu umwogope Mwenyezi Mungu, umwabudu Mwenyezi Mungu kama vile unamuona, na kama humuoni uwe na yakini kuwa yeye anakuona. Basi akaondoka, akenda akajifungia ndani siku 40, anaomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku moja, kwa baraka za uchamungu wa yule mchamungu na yule mwanamke, na yeye Mwenyezi Mungu akamtia nuru katika moyo wake, akafikiria yule jamaa hajawahi kuzini hata siku moja, lakini kaogopa, yani hata kukaa tu hapa kaogopa. Mimi ninafanya kazi ya kujiuza, je, nikirudi kwa Mwenyezi Mungu nitakwenda kueleza nini? Ikabidi amtafute sasa, na kwa sababu walishapeana njia za kuweza kukutana, basi akaenda katika ule mji, na huku keshaandika kwenye kuta ya nyumba yake, kaandika kabisa, biashara basi tena hakuna. Baada ya kufika katika ule mji, kawakuta wazee, akawauliza, wakamwambia huyo kijana yupo, kwani wewe ulikuwa unasemaje? Mimi ninamhitaji huyu anioe. Vizuri, unamjua? Namjua, nilimwona siku moja. Basi akatumwa kijana, akenda akaitwa. Yule bwana baada ya kuja kufika pale, akakunjua pazia iliyokuwa katika uso wake, yani hijab, niqabu ile. Alipoitoa kuangalia ile sura, anamkumbuka, akafikiria huyu si ndo yule ambaye mimi nikitaka kwenda motoni kwa ajili yake. Akapatwa na mstuko, ule wazungu wanaita hypertension. Akapatwa na mstuko, akafa pale pale. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wazee wakaanza kumuuliza, imekuwaje huyu mtu umemwita kakutazama tu kapatwa na mstuko kafa, kwani wewe ni muuaji? Wewe ni nani? Kwanza hebu tueleze vizuri zaidi. Akawaambia, sikilizeni ndugu zangu, mimi nilikuja kwa ajili yake anioe, lakini madam imetokea hivi, hakuna lililoharibika. Kama ana ndugu yake, basi mimi bado msimamo wangu uko pale pale, nataka anioe. Wakamwambia yuko ndugu yake, lakini hana uwezo, maskini kabisa. Akasema mimi ninao uwezo, mwiteni. Akaitwa, akafungishwa ndoa naye na wakamzika ndugu yao, akazaa naye watoto 7 na wote walikuwa mitume katika Bani Israili. Kwa hiyo faida ya uchamungu, uchamungu wakati mwingine unaambukiza wengine nao wawe wachamungu. Ni vizuri zaidi mtu kutafuta rafiki mchamungu ili apate kuambukizwa uchamungu. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika yale anayoyapenda na kuyaridhia. Kwa haya machache, naomba Mwenyezi Mungu mtukufu ayathibitishe katika nafsi zetu na atujalie tuwe miongoni mwa waja wake waliowema ambao ni wacha Mungu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lilmuslimin wa as'ada Allahu awqatakum bikulli khairin wallahu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.